Kamata mzee kisemeo. Mimi ndo nafuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa barabara nyingi za mtaani ni mbovu. Barabara zina shida. Tuambie mnajenga lini na mpango wenu ukoje kabla mvua ijaja?
Mheshimiwa Mwenezi, barabara nyingi za Mbeya mjini ambazo ni mbovu tayari zimekwisha pata bajeti yake na wakandarasi wako site. Mfano ujenzi
Unajua 2025 kama Mungu akitulinda na akaendelea kunipa nafasi, naweza kuwepo kwenye uwanja huu kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan kula. Swali langu ni moja tu. Unaona hizi kelele zote, wewe ukijitathmini unafaa kuwa mtendaji mtafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan?
ndio naona mwezi. Mheshimiwa Mwenezi, mpaka sasa kuna zaidi ya kilomita 18 kazi zinaendelea za lami hapa mjini. Naweza kuzitaja kwa majina moja baada ya nyingine, kazi hizo zinaendelea site. Yeah.
Mbeya oye! Mimi swali nilokuuliza, unajua kuna siku moja nikipata nafasi nitawaeleza muundo ulivyokaa. Tukishachaguliwa sisi na mango yetu ya kijani na njano, ndio wanapatikana waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, wakurugenzi. Alafu nao wakipata nafasi ndio wanaanza kupeleka mapendekezo. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi au Mheshimiwa Katibu Mkuu, ningependekeza mkuu wa idara ya TARURA katika mkoa wa Mbeya awe bwana fulani. Unaitwa nani?
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Kindole. Inaitwa Kindole.
Kidole.
Kindole.
Kindole.
Kindole, ndio.
Ni mkuu wa idara?
Yes, ni meneja wa TARURA mkoa.
Wanasema mimi pale nafikiri naomba unipitishie meneja wa TARURA mkoa awe Kindole. Bwana Kindole naye anaula. Hizo ni kula zetu hizo. Alafu yeye akishaula naye anaenda kwa katibu mkuu. Mheshimiwa Katibu Mkuu TAMISEMI, unajua mimi pale Mbeya ili nifanye vizuri ile wilaya ya Kyela ningekuwa nataka mkuu wa idara ya upande wangu awe fulani, na anaweka safu yake. Wanakula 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 mpaka wanafika kipindi wanapotoa tenda, mkandarasi fulani ndio anafaa, na kwenyewe wanakula. Sisi tuko na manguo yetu ya kijani tu tunatoka jasho hapo. Yena yena sisi. Alafu sasa tukifika kipindi cha uchaguzi wanaandika 4, ngoja tuone mwaka huu kama watapita. Wamesahau wanakula kwa kula. Mzee, ngoma sasa hivi imebadilika. Mnajieleza kwa wananchi wenyewe. Ili wananchi wakisema huyo hatufai, tunakung'oa, tunaleta anayefaa, barabara zinajengwa, wananchi wanaendelea. Ukicheza ukacheka na nyani utavua nini? Unafikiri wewe, jiulize swali moja. Wale wenzetu wanapata mpaka watu wanatembea kwa miguu barabarani kwa sababu gani? Si kwa uzembe wa mambo kama haya. Ni haya tu. Hamna shida na rangi za kijani, hamna shida na rangi za njano. Kimsingi kwanza rangi za chama chetu ni nzuri kuliko chama chochote kile. Lakini shida mlionayo ni watu wa aina hii. Haya. Sasa uwanja umetulia. Tuambie barabara unazozijenga na tuambie zilizobaki. Tuambie muda wa kuzijenga. Tuambie lini mtakamilisha ili barabara za hapa Mbeya zifanane na sura ya Mbeya jiji, zifanane na hadhi ya mbunge ambaye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zifanane na hadhi ya spika wa mabunge ya dunia nzima anayetokea Mbeya. Basi kama haiwezekani zifanane na watumishi wa Mungu basi wa kina Christopher Mwakasege waliotoka Mbeya. Haya, tueleze mzee.
Mheshimiwa Mwenezi, barabara zinazojengwa katika jiji la Mbeya kwa kiwango cha lami sasa ambazo zinaendelea ni kama ifuatavyo. Moja, tuna barabara ya Iziwa inaendelea kujengwa chini ya mpango wa TACTIC. Kuna barabara kilomita 2.
Ina kilomita ngapi?
Kuna barabara ya Mapelele ambayo inafika mpaka Machinjioni Ilomba Mapelele. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hizi zina jumla ya kilomita 12 na ni kweli tuna mkandarasi anayetengeneza chini ya mpango wa
Sasa mimi sio mkazi wa Mbeya.
Yeah.
Mbona hawa wanakushangaa? Hawazijui?
Mheshimiwa, anaendelea kueleza.
Haya, nitajie barabara 5 ambazo zinaunganisha na kuwa kichocheo cha uchumi na huduma katika hii jiji la hapa Mbeya, ambazo ziko kwenye mpango na zinazojengwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo barabara inaitwa Airport Samora inajengwa kwa kiwango cha lami.
Mimi sio mwenyekiti kwanza. Haya, Airport Samora.
Sido Airport pia ipo inaendelea na tayari mkandarasi yuko pale anaendelea na kazi. Itenzi inaendelea.
Au hao wakandarasi mnao ofisini?
Hapana, wako site mkuu. Wako site.
Mbona hao wananchi kama wako site?
Kazi Nafikiri ni hawaoni, lakini kazi zipo site.
si wangeona?
Yeah.
Hawaoni na kazi ziko site?
Ziko zinaendelea.
Yena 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 yena. Oh yena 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 yena, CCM ni nambari. Mzee, hapa tunapiga yena yena mpaka kinaeleweka.
Sawa mwenye.
Wananchi wanataka kujua barabara. Mimi nachoshangaa, wana Mbeya ni watu wa karibu sana. Na mimi jina la Makonda nilipofuatilia nikagundua kumbe na huku Mbeya kuna watu wanaitwa Makonda. Na maana yenu na maana ya kwetu Wasukuma zinafanana. Ndio maana watu wa Mbeya mimi walinikarimu sana. Na ni watu wema sana. Na wewe siwezi kusahau kuna mtu mmoja anaitwa Mwamsasu. Wakati mimi nasoma chuo, nilipomaliza nikawa sina mbele wala nyuma, akanipa hifadhi kwenye nyumba yake. Nikaanza kuona ukarimu wa watu wa wapi? Tena tulikuwa tunakaa Kinondoni shamba pale. Kwa hiyo watu wa Mbeya, nina deni kwenu. Mlitenda wema bila kutegemea kuna siku moja nitakuwa wa maana. Lakini hawa kina Harrison Mwakyembe kutoka Kyela wamenisomesha wakishirikiana kina Mzee Sita. Kuna mtu mwingine alikuwa anakaa hivi, dadangu yuko wapi yule mzee nani Mwambalaswa? Yuko da? Mzee Mwambalaswa yule. Mimi nimehudumiwa sana. Unajua ukitoka familia maskini jamani, unaishi kwa michango ya watu tu. Mwisho huyo umetoboa. Sasa wenzangu na mimi hawa yani wako wasomi wanajibu kitaalamu. Blaza, wananchi wanataka barabara. Na mimi nikuombe wewe, na nafahamu mbunge wenu wa hapa Mbeya alitoa ombi rasmi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya barabara za jiji la Mbeya. Nitafanya mpango wa kukutana na Dr. Tulia, kanipa taarifa ya kwamba yuko nje kikazi, lakini pia tutamuomba waziri wetu wa TAMISEMI ambaye ndio anawasimamia watu wa TARURA, tuweke mkakati maalum Mbeya liwe jiji kweli kweli. Na kwa sababu nyinyi ni wakulima wakubwa na uchumi mlionao hapa, ukiacha tu lango letu la kupeleka mizigo na kuingiza mizigo kutoka katika nchi zingine, lakini bado wana Mbeya mnastahili kupata barabara nyingi za lami na kujenga heshima hiyo. Kwa sababu ndugu yangu amesema mimi nisihangaike naye, ngoja nimtafute mbunge wenu alafu anieleze mpango alionao, alafu tuangalie kwenye bajeti, alafu tuone namna gani tunaweza tukaungana nguvu Tukapata barabara nyingi kidogo za lami, si ndio? Mimi nilipokuwa Dar es Salaam pale tulisimamia barabara nyingi, ndio maana ukipita maeneo mengi mpaka Yombo kule unakuta kuna lami. Tunataka hizo lami zienee kwa kasi kubwa, si ndio ndugu zanguni? Lakini pia nimewaambia tutaweka mapendekezo rasmi. Hawa watendaji nao tuwe tunawapima. Sio anakaa tu mahala unamuuliza kwa nini barabara haijengwi? Unajua hatuna budget. Ah, mbona mshahara unapokea? Eti si mshahara unao? Eh?
Napokea mshahara.
Na marupurupu yako ya madaraka yakikatwa yale utajisikiaje?
Ndio. Najisikia vibaya.
Sasa unakulaje marupurupu na madaraka na mshahara na posho na gari afu barabara hazijengwi?
Mheshimiwa Mwenezi, kilomita 18 zinajengwa lami hapa mjini. Na kwa 18.
18. Sasa mbona unashindwa kuwaonyesha hawa kuna 18?
Hawajui sehemu zilipo baadhi, lakini zinaendelea.
Ah.
Kilomita 18 zipo. Naweza nikazitaja Mheshimiwa Mwenezi, orodha yake ninayo hapa. Na wakandarasi wapo. Kilomita 18.
Sasa wewe, mi kesho naondoka.
Ndio.
Kesho naondoka naenda Iringa.
Ndio.
Wewe ubaki hapa, fanya ziara kwa kila barabara. Na ukifika pale na waandishi wa habari wanakurekodi.
Sawa.
Unasema hii ndio barabara wananchi wa Mbeya, Mbeya jiji inajengwa. Alafu na sisi tutataka tuone hizo barabara. Kilomita 18 ni nyingi sana.
Ni nyingi sana mheshimiwa.
Kwa hiyo maana yake hizo barabara lazima wananchi wafanye nini?
18. Yeah. Wazione.
Wazione. Haya. Jamani ndugu zangu, umefika ule wakati.